Loiborsoit, ndugu katibu wa CCM kata ya Loiborsoit, ndugu katibu wa uenezi kata ya Loiborsoit, ndugu mwenyekiti wa wazazi kata ya Loiborsoit na katibu wa wazazi, katibu wa UWT, makatibu wetu wa jumuiya zote, lakini ndugu wangu katibu wa tawi la Loiborsoit, ndugu wangu Leyo jirani yetu hapa, lakini pia aliyokaimu katibu wa tawi ambaye ni Mwisari mwenezi wa tawi, mheshimiwa mwenyekiti wa tawi mwenyewe mzee wetu Kardoni Lenjoro, lakini pia viongozi wote wa dini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Rais Samia hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru sana wananchi wa kitongoji cha Ngage. Mimi bila kupoteza muda niende kwenye mambo ya msingi. Tuko kwenye kampeni kwa ajili ya kunadi viongozi wetu wateuliwa wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tumeshafanya kampeni kwenye uzinduzi katika kijiji cha Ngage, lakini jana tulikuwa kwenye kampeni yetu pale Ndeves na leo tuko Jangwani. Hatuwezi kuongea mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naongea tu machache ya kuaminisha wapiga wetu kura. Kwa nini tunawaambia waichague CCM? Kwa nini tunawaambia wachague viongozi ambaye imetokana na CCM? Kazi moja ambayo tunawaambia wananchi waendelee kuiamini serikali inayoongozwa na Mama Samia CCM. Tunawaambia kwa sababu mbili maalum. Ya kwanza, tunatambua viongozi wanayetokana na CCM ni viongozi inayotokana na chama ambaye wanachuja viongozi, watajadiliwa kwenye vikao halali, watapita, watachujwa, baadaye unaletewa wananchi kwa ajili ya kuwapigia kura. Naomba tuwapigie makofi. Hicho ndicho sera yetu ambaye inatuaminisha tuwachague viongozi bora. Lakini lingine, Chama cha Mapinduzi ndiyo inayoongoza serikali yake inayoongozwa na Mama Samia. Tunatambua, mimi ni mwakilishi wenu diwani, nimesimama hapa katika kitongoji cha Ndeves, lakini tuna serikali iliyopita. Mimi siwezi kuwasimamisha tena wagombea, lakini tunatambua katika kitongoji hichi kwa serikali iliyopita kuna mengi yamefanywa chini ya mwenyekiti aliyokuwa mwenyekiti wa kitongoji na mpaka sasa hivi ni mteuliwa Danieli Mabranga. Amefanya kazi nzuri katika kitongoji hichi. Lakini kazi iliyofanywa katika kitongoji hichi amezungumzwa kuhusu ikiwa uanzishwaji wa shule ya msingi. Mimi mwenyewe na yeye pia anatambua na wazee wengine tumeshiriki. Najua ahadi tulionaye hapa Mheshimiwa Mwenyekiti katika shule aliyoanzisha katika kitongoji hichi, mimi mwenyewe tuna ahadi ambaye tayari tumeshapitisha shilingi milioni 15 kwa ajili ya kuunga hao wananchi mkono. Kwa hiyo baada ya uchaguzi huu, kabla ya muda mfupi, milioni 15 ataingia kwa ajili ya kuwasapoti wananchi wanaendelea kwa ajili ya ujenzi wa darasa katika shule yetu ya msingi Ngage. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawaambia wananchi wachague viongozi wetu wa CCM. Tukimchagua mwenyekiti wetu ambaye Yohana Petro, mkamchagua Danieli Mabranga, mkamchagua Laanyoni, mkamchagua James katika kitongoji cha Ngage B, mkamchagua wajumbe wa serikali ya kijiji walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi, maendeleo katika kijiji cha Ngage, katika kitongoji hichi mtapata maendeleo mnayohitaji mkichagua viongozi wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna mengi. Kazi yetu ni kuomba kura ya CCM, lakini tunawaambia wapiga kura yetu waendelee kuamini CCM. CCM ndio njia pekee inayoleta maendeleo. CCM ndio njia pekee inayoweza kusikiliza kero ya wananchi na kuwajali na kuwashauri na kuwatetea na sio kupotosha njia. Msiendelee kuaminishwa. Nimefurahi sana kakaangu Josefu Kiputu Tusumaili, kuanzia jana pale ametufurahisha, amesimama na baadhi ya wazee wengine pale ambaye ni maarufu tukijua ni kitofu ya upinzani katika kata yetu, lakini katika kitongoji itakayotuongoza sasa hivi kwa jinsi tulivyoiona na kwa jinsi walipotuaminisha wazee maarufu wa pale, wamehakikisha upinzani haitatokea katika kitongoji cha Ndeve. Sasa na nyinyi katika kitongoji hichi.
Ambaye mmepata mteuliwa wa mwenyekiti wa kijiji hichi. Najua mlikuwa mnaipenda sana, lakini ili mtimize, muhakikishe tarehe 27 siku ya Jumatano saa 2 mfike kituo cha kupiga kura, mpigie CCM kura. Hakuna cha kutaja jina la mtu, taja CCM. CCM mchague, mtapata viongozi bora ambaye ndio wataleta maendeleo yote inayohitajika kwa manufaa ya wananchi wetu wa kata ya Loiborsoit. CCM oye! CCM safi! Kwa maana hiyo nafikiri umenielewa. Nilisema tunaendelea kufanya mchakato ya kuhakikisha tunaleta maendeleo katika